Miongoni mwa nyota watatu wa klabu Young Africans waliotambulishwa kigeni wenye caption ya Mawata Player, mmoja wao ameweza kutoa tamko kwa wananchi baada ya kuwa ametambulishwa kuwatumikia wananchi. Ambaye ametoa tamko gani hilo kuhusu wananchi kuelekea msimu ambao unaanza, msimu wa 26-27, hasa lengo akilenga klabu bingwa barani Afrika ambako ndo kilio cha wananchi, tatizo limepata suluhisho. Maana alichokizungumza kama atakifanyia kazi kweli kweli, wananchi huenda wakafika kwenye nchi hadi katika michuano ya kimataifa. Mimi ni Hassan Salam, ninaye Bakari Kasim, tutakupitisha vizuri kwa kina amezungumza nini au amesema nini huyo mchezaji kwenye wale wachezaji watatu waliosajiliwa na klabu ya Young Africans wenye hashtag, unaweza kusema hashtag ya Mawata Player, kasema nini? Tunacho hapa katika meza yetu ya Data Sports, lakini nikupe tu taarifa njema kwamba kwa sasa bana Bakari Kasim, kwema lakini mzima.
Naam. Kwema. Alhamdulillah, nipo vyema.
Nilitaka nimwambie mtu kwamba kwa sasa ukihitaji swala la ujenzi ambao ni muda wa kujenga kwa sasa, lazima upate mabati bora.
Ya, tunahitaji mapaa ambayo iwe mvua iwe jua ndani pasiloe.
Ndani Barcelona ndio. Lakini na eneo pekee kwa Dar es Salaam hii nafikiri ni Bati Quality ndo ana hicho kitu.
Ya, taarifa zao ni kubwa na njema zaidi, maana watu wote ambao wamebahatika kuwezeka kwa paa la Mabati Quality wamekuwa wakitoa ushuhuda kwamba kwa namna gani wamesahau kwamba kuna kuvujaga kwa nyumba.
Wana mabati tofauti tofauti, wana migongo mipana, aina ya chenga chenga, lakini kubwa kuliko wana warranty zaidi ya miaka 10, kwamba mteja anaponunua anapata warranty ya miaka 10 na yale mabati yake. Na kingine zaidi, hao Mabati Quality bana wanakusafirishia bati ulilonunua mpaka eneo lako la ujenzi, na ongezeko la zaidi wanakupa hadi misumari kwa ajili ya kufanya nini? Ya kufanya ujenzi. Kwa hiyo mimi naona Watanzania wasiliane nao, maana namba zinapitishwa hapo chini kwa ajili ya kujipatia mabati yaliyo bora. Miongoni mwa kazi iliyofanyika na Young Africans ilikuwa ni kuwatambulisha nyota watatu ambao walikuwa na hashtag ya Mawata Player. Nafikiri utakuwa ulipata taarifa ukiwatambulisha nyota watatu wa kigeni ambao alitambulishwa Hussein Zakwan, alitambulishwa Albert Kangwa, alitambulishwa Chike Ibrahima Ture. Sasa miongoni mwa nyota watatu ambao tumewazungumzia waliotambulishwa na klabu ya Young Africans, nyota mmoja ambaye ameweza kutoa tamko kwa wananchi ambalo hili tamko wananchi wenyewe nafikiri linawapa furaha endapo akilisikia na akalitekeleza kama alivyolizungumza
Yeah.
huenda wananchi watafika kwenye kilele cha ahadi ambacho wamekuwa wakikilia nacho. Na si mwingine ni Ibrahim Chike Tula ambaye alizungumza nini, nampitisha mtazamaji. Baada ya kujiunga na Young Africans aliweza kuandika andiko refu kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Yeah.
Aliandika Kiingereza. Sasa sisi kwa sababu sio kila mtazamaji anaweza kusoma Kiingereza, sisi tumeamua kumrahisishia mtazamaji na kumwekea kwa lugha ya Kiswahili. Nafikiri ujumbe utakuwa unapita hapo kwamba Ibrahim Tula ameandika, habari zenu nyote, hapa akiwa anawasalimia wananchi. Ninayo furaha kubwa kujiunga na klabu ya Young Africans, klabu yenye historia na mashabiki wa ajabu. Hii ni changamoto kubwa kwangu na nakuja hapa kwa unyenyekevu mkubwa pamoja na dhamira ya dhati ya kufunga mabao ili kuisaidia timu yangu kutoa ubingwa na kushinda kwenye michuano ya CAF nikiwa na klabu hii kubwa. Nawashukuru viongozi wa klabu kwa kuniamini nasubiri kuanza kazi. Akamalizia na ile hashtag ya Yanga ambayo imekuwa ikizoeleka kwamba daima mbele. Ameandika tu daima mbele, kule wengine wanamalizia daima mbele, nyuma nyuma mwiko.
Yeah.
Hiyo ni hashtag ya Young Africans. Sasa hayo ndio maneno ambayo aliyazungumza Chike Ibrahim Tula ambaye ni striker mwenye miaka 29 aliyetambulishwa miongoni mwa nyota watatu waliotambulishwa na klabu ya Young Africans. Hicho ndicho alichokizungumza. Point yangu kubwa ambayo kwenye maneno yake, swala zima la kufunga mabao katika kuisaidia Young Africans kimataifa katika swala zima la michuano ya kimataifa ambalo ndio imekuwa kilio cha Young Africans baada ya standard ambayo Simba ameiwekea kwenye michuano ya kimataifa, Young Africans naye akiwa anaitafuta ile climax kwenye michuano ya kimataifa akiwa tayari mara tatu. Kwa ina maana kwa sasa ukimzungumzia Young Africans una uhakika huwa garagaza kwamba standard yake lazima afike hatua ya makundi. Swali langu la kwanza Bakari Kasim, baada ya kauli ambayo ameizungumza striker, unaweza kusema striker la mabao, wengi wameanza kuliita teka la mabao, unauona ikiwa na uhalisia akiweza kutimiza haya maneno aliyozungumza kwa wananchi ambao ni ndoto yao?
Yeah. Nikirifaa kile ambacho amekizungumza Sheikh Ibrahima Ture, amesema kwamba kuna mstari amesema kwamba hii ni nafasi yake kubwa sana kujiunga na Young Africans. Cha kwanza ametambua daraja, ubora na ukubwa wa Young Africans kwenye soka la hapa barani Afrika. Cha pili akasema kwamba nakuja kwenye humility and ambition, kwamba anakuja kwamba kama vile kwamba ana matamanio na huo uvumilivu kwamba kuja kucompete kwenye timu kama Young Africans. Cha tatu anasema kwamba Naahidi au nitafunga magoli ambayo yataisaidia timu kushinda ubingwa championship kwamba wa Tanzania, kwamba anaamini kwamba Young Africans ni mabingwa watetezi, defending champion. Kwa hiyo yeye anapaswa kukiendeleza kile ambacho Yanga wameendelea nacho kwa kufanikiwa kwenye ligi ya ndani, kufanya ile total domination. Anaongeza kusema kwamba na kuisaidia timu kucompete. Umeona tu kwamba kuisaidia timu kucompete kwenye michuano ya kimataifa CAF Champions League, kwamba anakuja kuisaidia timu kuongeza challenge, ushindani ndani ya klabu, ambao kupitia ushindani ambao wataionyesha ndani ya klabu itawasaidia Yanga kucompete na wapinzani wao wa nje, kwa maana aidha atafunga mabao, ataassist au atahusika kwa namna moja au nyingine Yanga kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Ndio. Ndio.
Hiki ni kitu kizuri kwa upande wa mchezaji na ni kitu kizuri kwa upande wa mashabiki na klabu, kwa maana mchezaji ni kama mfanyakazi wa kawaida tu, kwa maana anaihudumia klabu, ameshatambua majukumu yake, kashatambua nini ambacho kimemleta kwenye ardhi ya Tanzania, kwamba umekuja Young Africans, tunahitaji mabao, assist na huduma yako ambayo itaisaidia Yanga kutoka pale ambapo ipo sasa kwenda mbele.
Ndio.
Kama umekuta Yanga ina hatua tatu, isibakie kwenye hatua tatu. Young Africans ipige hatua 5, 6 au 7 kupitia juhudi zako na wachezaji wengine ambao wamesajiliwa. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba ameenda Young Africans, amekuja kwenye ardhi ya Tanzania kufanya majukumu yake ya kimpira. Lengo ni kuifanya Yanga isogee kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hii tunaita kwamba ni awareness au professionalism ya mchezaji, kwamba kutambua jukumu mama alilomleta kwenye sehemu husika. Tumekuwa na kasumba ya nyota wengi sana ambao wanawekewa matarajio makubwa, lakini wanapofika kwenye ardhi ya Tanzania mara nyingi wanaingia kwenye starehe ambazo zinawapoteza kwenye soka. Tuliona kwa baadhi ya nyota wengi sana mpaka kipindi Young Africans katikati hapa kuondoka kwa Miguel Gamondi ilisababishwa na tukio hili hapa, sababu wachezaji walikuwa wameachiwa uhuru mkubwa sana, wakawa wanaonekana kwenye sehemu nyingi za starehe wakipishana usiku. Tukashuhudia baadhi ya wachezaji wengi wa Yanga wakionekana na celebrity wengi wa Tanzania. Sio kitu kibaya kwa mchezaji, maana ni personal ya kwake binafsi yani. Lakini sasa unapokuwa kwenye vitu hivyo alafu ukashindwa kudeliver uwanjani, hapo ndo ambapo mashabiki wanakuja juu wanasema kwamba kilichokuleta Tanzania ni mpira. Fanya kwanza kazi yako vizuri, maisha yako ya nje ya uwanja hayatuhusu. Lakini tutaanza kuyaingilia pale ambapo tukikuona unaendekeza starehe na hutoi huduma bora uwanjani. Lakini mchezaji ambaye amefika tayari kashajua lengo mama kwamba Yanga inahitaji kucompete kwenye michuano ya kimataifa. Yanga inahitaji kutunishana misuli na klabu kama Al Ahly, Zamalek, Pyramid, RS Berkane, FAR Rabat, Sundown na vilabu vingine. Kwa hiyo tunahitaji wachezaji ambao wanajua nimekuja kufanya nini na kwa nini.
Tunahitaji mchezaji ambaye anakuja anajua anakuja kufanya nini. Huyo ni mtaalamu Bakari Kasim akilifafanua vizuri kauli au alichokiandika Ibrahima Toure ambaye ni nyota mpya wa klabu ya Young Africans mwenye miaka 29, msimu akifunga mabao 42. Ulisahau kulizungumzia hilo swala ambalo linakufuata kwako Bakari Kasim. Young Africans wamemsajili mchezaji ambaye wengi wana mashaka naye. Miongoni mwa wasajili ambao watu wengi wana mashaka naye ni huyu huyu ambaye ameyazungumza haya maneno, Ibrahima Toure. Wengi wana mashaka naye wakitazama kuwa makuzi yake ya kisoka, amecheza sana Ulaya, hajacheza katika vilabu vya Afrika, na wengi wamekuwa wanasema this time tunataka wachezaji ambao wanalijua soka la Afrika. Wengi wanasemaga soka la Afrika limejaa siasa, fitna na vitu mbalimbali. Ibrahima Toure ambaye ni nyota mpya wa Young Africans, hajacheza ligi yetu ya Afrika, ataweza ushindani wa 100% hasa ukianzia ligi ya ndani ambako viwanja vyetu vimekuwa na madhara tofauti tofauti. Leo tunavizungumza, kiwanja kinafungiwa kesho, kinafunguliwa leo, lakini badala ya viwanja, fitna ambazo tumekuwa tukiambiwa huwa zipo kwenye mpira wa bara la Afrika na mambo mengine, unaiona akisimika namba yake kama ambavyo alifanya Fiston Kalala Mayele. Lakini ukimzungumzia Fiston, yeye alikuwa ni mzao au alikuwa ametoka ligi ya bara la Afrika akiwa amecheza. Unamuona Toure akifanya hichi alichokizungumza hasa cha kufunga mabao.
Kwa bahati mbaya kwa upande wangu mimi sijapata hata sehemu moja kuona kwamba mashabiki wakiwa na mashaka naye. Kwa kuwa mtandao na mambo mengi sana, yawezekana wapo mashabiki ambao wamesema labda mimi sikukutana na hiyo post.
Ndio.
Lakini unapomzungumzia Sheikh Ibrahima Toure lazima tupute some respect kwake, kwa sababu ni mchezaji ambaye kwanza ana contribution ya goli 24, so 42, 24, mabao 17 na assist zake kadhaa, akitumikia klabu ya namzungumzia ligi kuu, klabu ya Al Jabalain ambayo inashiriki ligi namba 2 ya Saudi Arabia.
Ndio. Ndio. Msimu mzima mabao 42 yote. Ndio.
Unaona hiyo quality, ligi namba 2 ya Saudi Arabia, then unafunga mabao 17 na assist 5 kwenye msimu wa ligi kuu, achilia mbali mashindano yote. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tayari Kasha prove na akiwa kwenye age ya 29, umri ambao tayari tunaamini kwamba ashakuwa matured enough, ni anapaswa kudeliver. Hatujamuona hata mechi moja kiushindani kwa macho yetu ya nyama.
Ndio.
Sasa tunaangalia ni clip za YouTube, TikTok, Insta hivyo.
Za YouTube, ndio.
Sasa kuanza kumshutumu kuona kwamba una mashaka na mchezaji ambaye bado haujamuona, hapa ni kama unatabiri sasa kwamba akija atafeli, kitu ambacho hatupaswi kufanya hivyo watu wa mpira. Ni aje tumpe muda, tumpe na mpira, then tuone yeye atadeliver nini. Ukiangalia makuzi yake, sehemu alizopita, kapita kwenye timu ambazo tunasema ni timu za mpira, sehemu ambao mpira yani kama jikoni mpira unapikwa maeneo hayo, na huko pia amepata nafasi ya kucheza, hakuwa mchezaji wa benchi, amedeliver vitu vikubwa. Tunazungumzia Ufaransa, Marseille kaonesha kule, tunazungumzia kwenye Greece, Ugiriki, kaenda kacheza. Kwa ni mchezaji ambaye tayari kashatuonesha, na ukimsikia rais wa Young Africans anasema kwamba usajili wa dirisha hili ni wachezaji ambao ni wageni kwenye macho ya Watanzania wengi, lakini tayari washadeliver katika timu ambazo walikuwepo. Leo hii mchezaji ambaye tayari hata mazoezini hajafikisha session 5, watu washaanza kusema kwamba hawamuoni akifika kwenye eneo hilo la ubora, ni kama kumtabiria kwamba atafeli, kitu ambacho hatupaswi kuishi kwa imagination, inapaswa tuishi kwa uhalisia. Kafunga goli 17, kwa nini usiamini kwamba asipate double digit ya namba kwenye ligi ya Tanzania? Je, ligi ya Saudi Arabia ligi namba 2 inaweza kuwa chini ya ubora ya ligi ya Tanzania? Ni kitu ambacho sio kweli. Wao ligi yao ni bora zaidi. Kama akaperform kwenye daraja bora, kwa nini ashindwe kuperform kwenye ligi namba 5 barani Afrika? Kwa unaona kwamba ni siasa za mpira kwamba kutaka kumtoa kwenye reli mapema. Mchezaji mwenyewe kashazungumza tayari kwamba amekuja Young Africans kwa ajili ya kuonesha challenge na kucompete na kufanya mambo yatokee. Leo hii kuanza kusema kwamba nina mashaka hawezi kuonesha, hawezi kufikia ubora, ni kama tunamtabiria sasa kwamba huyu atafeli. Tuache tumuone acheze mpira, then matokeo ya kile ambacho atatuonesha ndio tutasema kwamba Young Africans walifanya usajili sahihi au Young Africans inawezekana walimpata mchezaji sahihi, lakini kaja kwenye mazingira yasiyokuwa sahihi, kwa kashindwa kudeliver kile ambacho tulipaswa kukiona kutoka kwake.
Ndio.
So ni swala la muda na mchezaji afanye kazi, aaminiwe, tuone yeye atatoa nini, ajielezee mwenyewe mbele ya Watanzania.
Nimkumbushe Bakari Kasim kuwa Tanzania au mashabiki wa nchi yetu ya Tanzania ni wachezaji pekee ambao wanaweza kumjaji mchezaji aliyecheza dakika 20 wakaanza kuambia huyu sio striker. Kwa hiyo hilo nalo Bakari Kasim uliweke kichwani kuwa mashabiki wa nchini kwetu Tanzania ndio wamezoea kuwapiga pressure hasa wachezaji wanapokuja wa kigeni, kama asipofanya yale matarajio ambayo wao wanayataka, hasa ukimzungumzia mchezaji wa Simba Dumbi ambaye amecheza dakika 20 pekee, nafasi moja aliyoikosa tayari imetengeneza mjadala mkubwa. The same kwa Ture ambaye naye ni striker vile vile, huenda naye akifanya lolote lile anaweza kaanza kuzungumzwa kwa namna moja ama nyingine. Usajili wa Young Africans waliofanya msimu huu, nyota watatu ambao tunawazungumza, lakini wengine tumeambiwa bado wanakuja. Kuna water player ambaye anasubiriwa namba 6 ambaye inaendelea kusubiriwa ni nani ambaye atasajiliwa na klabu ya Young Africans. Usajili wa nyota watano wa Kitanzania ambao tumewashuhudia, ukimwongeza na Dia ambaye hajatambulishwa lakini naye yupo ndani ya kikosi cha Young Africans, unaweza kusema ni nyota 6 wa Kitanzania ambao wapo na Young Africans, nyota watatu wa kigeni ambao tumewaona. Swali mtu anaweza kuuliza, hatima ya Young Africans kimataifa msimu unaoanza, msimu wa 26-27 unaiona wapi baada ya kauli ya Engineer Hersi aliyoisimika kwamba msimu huu wanaitaka robo finali?
Yanga msimu uliopita ile ile, yani achana na nyota wapi ambao Yanga imewasajili, ichukue Yanga msimu uliopita ile ile, bado wakienda nao kwenye msimu ujao wanaweza wakashinda ubingwa wa NBC Premier League vizuri tu, inaweza ikashinda.
Hiyo ni NBC ndio?
Yeah. Sasa Young Africans wanataka kudominate ndani, ambapo tayari ni mabingwa mara 32 katika historia na mara 5 mfululizo. Yanga hawataki tu kutawala ndani. Wakiangalia mpinzani wao wa karibu ambaye ni Simba, katika miaka yake minne alidominate pia Afrika. Kudominate sio mpaka ubebe ubingwa, hata kufanya vizuri.
Ndio.
Kumbuka Simba alikuwa at top group ambayo ndani yake kuna National Al Ahly.
Ndio.
Al Ahly alipasuka mara mbili pale Benjamin William Mkapa, Lupaso pale. Simba alishampasua Berkane hapa nyumbani, kampasua Wydad. Kwa hiyo ilikuwa ni kama timu ambayo ilifanya vizuri kwenye michuano ya Afrika kiasi cha kwamba ikakaa nambari 5 kwa timu bora barani Afrika, na mpaka ikawafanya FIFA na CAF kwa kushirikiana mchezo wa ufunguzi wa African Football League uje ufunguliwe Tanzania. Kwa sababu nini? Ni ile consistency ya Simba kufanya vizuri kimataifa. Jinamizi ambayo linawatesa Yanga ni kwamba kwa nini tumedominate ligi ya ndani lakini tunashindwa kufanya vizuri kimataifa.
Ndio.
Tunafeli wapi? Tumeanguka wapi? Ndio Yanga wameamua kuingia sokoni, kwa maana malengo ya Yanga na akili zao na hata mashabiki wao wanaamini kwamba ili waone ubora na kilele chao cha ubora wao ni wanapaswa kufanya vizuri ya michuano ya kimataifa, na ndio maana aina ya nyota ambao wamewasajili ni nyota ambao tayari washakuwa matured enough. Albert Kangwanda kutoka ligi kuu ya nchini Zambia, MVP, magoli 17 na assist zake kadhaa, ambaye amefanikiwa pia kwa ndo MVP kwenye ligi hiyo.
Ndio. Ndio.
Tayari kashadeliver kwenye ligi kuu ya nchini Zambia.
Nchini Zambia, ndio.
Unamleta kwenye Tanzania, unataka nini? Kile ambacho amekionyesha kule aje akionyeshe Tanzania, hususan kwenye mechi ambazo za maamuzi. Unamchukua mtu kama Hussein Zokani, mtu ambaye amezunguka barani Ulaya mpaka Asia, tayari kasha show up kwamba nini ambacho tunaweza kukifanya.
Asia.
Kwa hiyo unamchukua mtu kama Chuga kutoka ligi ya Tanzania, kwamba unaweka ile mix ambayo unahitaji kuona wakideliver kwa pamoja kwenye michuano ya kimataifa. Kitu ambacho Young Africans wanaamini kwamba wanapaswa kukifanya ni kucheza michuano ya kimataifa, kwenda kucompete na vilabu vikubwa, kuonyesha kwamba sio Tanzania tu, hata huku nje naweza nikafanya vizuri. Yanga wanasema kwamba malengo yao ni kuishia robo finali, lakini ukitazama body language ya Yanga na image ya Yanga na usajili ambao wanaofanya, unaona kwamba hata robo finali kwao itakuwa wamefeli.
Ndio.
Wanahitaji kuvuka zaidi ya hapo, kwa sababu ilibakia chupuchupu wacheze nusu finali. Kama isingekuwa VAR na mpira wetu wa Afrika kivyetu vyetu, Yanga ingekuwa nusu finali.
Ndio.
Kwa hiyo ni kama wanaamini kwamba sisi tunapaswa kucheza nusu finali kama FAR Rabat ambaye walimfunga pale Guantanamo Bay, wakaenda kupoteza pale nchini Morocco, kacheza finali ya Champions League. Kwa nini sisi tushindwe? Klabu kama Pyramid walijijenga ndani ya misimu kadhaa, wana taji la Afrika. Sisi tunafeli wapi? Zaidi ya miaka 90 kwenye mpira wa Afrika. Kwa nini tunashindwa kudeliver kitu bora?
91 ongeza hapo.
Ya, ni 91. Kwa nini tunashindwa kudeliver kitu bora zaidi? Kwa Yanga ni kama wameanalyze kwamba ndani sio tatizo, shida nje. Sasa nje tuna compete vipi? Lazima ulete nyota ambao wanakuja kuwa result oriented, sio project tena. Nyota ambao kwenye mechi za maamuzi ya watafanya moment bora. Utakumbuka Yanga alishindwa kwenda robo finali yake ya pili kwa goli moja tu. Ilibidi apate goli moja tu Benjamin Mkapa. Mechi ilisha kwa 0-0. Yanga akaishia group stage.
0-0 na US Costa hiyo.
Kwa leo una nyota ambao tayari kule walipotoka wameshaonesha, na ni nyota ambao washakuwa machua dinafu, ni rahisi kwao kuadapt mazingira mapya na kuweza kudeliver ubora.
Huyu ni mtaalamu Bakari Kasim akimaliza hivyo kuhusu Young Africans na hatima yao kimataifa, akisema kwamba ndani Yanga sio shida zao, swala la kubeba ubingwa mara tano usishangae na mara sita, wamesema kauli mbiu mwakani tena, hilo sio shida.
Tena.
Lakini kimataifa Young Africans anabidi atengeneze ufalme wake, na ufalme wake ni katika kufanya usajili. Tumeona nyota watatu ambao wametambulishwa, yeye Bakari Kasim anakuambia huku alikotoka washa prove. Sasa ni swala zima la je, nchini Tanzania walioyafanya kule watakuja kuyafanya huku. Tulikuwa tunapitia kauli aliyoizungumza Chik Ibrahima Tule, mchezaji wa Young Africans, kwenye caption ile ya What a Player alichokiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kutambulishwa na klabu ya Yanga ambao ni mabingwa watetezi. Mimi ni Hassan Saddam, nilikuwa naye Bakari Kasim. Nyuma ya kamera wamesimama mabingwa wawili, Mr. Paco na kijana wake Alpha. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.